Hello, karibu sana kwa video yetu nyingine hapa, na kama kawaida, kama unavyojua hapa Maxtech huwa tunafanya review za app 10 bora za mwezi kila mwanzo wa mwezi. Bana, na leo nimekuletea app 10 bora za mwezi huu wa 8 mwaka 2020. Bana, usisahau kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification ya kila video tunaachia hapa Maxtech, na pia kutufollow kwenye social media mbalimbali, natumia Maxtech TV. Jina langu ni Jemax, tunaangalia Maxtech TV. Na bana, tukianza na app ya kwanza kwa list yetu leo inaitwa iOS 14 Widget for KWGT. Ya kama unavyojua iPhone, kampuni la Apple limetangaza kwamba simu zao za iPhone na zenyewe zitakuwa zinakuja na widgets mbalimbali. Sasa kama kawaida developer wa Android wameamua kutoa app ambao itakuwa inatoa widgets za iOS kwenye simu za Android ya. Sasa na hii ndio app inaitwa iOS 14 Widget for KWGT. Ya kama unavyoona widget nyingi sana unaweza ukazi apply kwenye simu yako na zikaonekana ya kijanja kwenye simu yako ya Android. Link ya hii app ipo kwa description, unaweza ukaidownload ya. Na app nyingine kwa list yetu inaitwa Indistractible Launcher. Sasa hii ni launcher ambayo itawasaidia wale ambao hawawezi kukaa mbali na simu zao au kila muda wanakuwa wanatumia simu zao. Sasa kwa kutumia hii launcher ya Indistractible Launcher, moja kwa moja ita set default wallpaper na display ambayo itakupa option ya calls na task mbalimbali ambazo unatakiwa kuzifanya. Sasa hiyo launcher itakuwa inaweza kukupa ruhusa ya kwa access calls zako na task ambazo unatakiwa kufanya ili kukupunguzia wewe sasa matumizi ya simu yako, ya kama unataka kufanya kitu halafu unahisi kwamba simu yako itakuwa tatizo kubwa la kukudistract, basi unaweza kutumia hii app ya Indistractible Launcher. Na pia unaweza ukaicustomize kuanzia icon pack, ukachange theme from light mode to dark mode na ikasave betri yako ya. Na pia unaweza kucustomize mambo mengi sana kutumia hii app, na pia inakuja na premium version ambayo utatakiwa kuinunua ya. Lakini by the way hata ukitumia jinsi ilivyo ni nzuri sana na hakika utaipenda ya. Jina app inaitwa Indistractible Launcher, link iko description. Na app nyingine kwa list yetu hii ni wallpaper app ambayo inaitwa Naturify for 4K wallpaper, ambayo hii sasa ni app ambayo itakupa picha zenye 4K resolution, ambayo sasa hizi picha zote zinahusiana na nature, kuanzia wanyama, mimea, hata aerial photographs za miji mbalimbali unaweza ukazipata kwa kutumia hii app ya Naturify. Bana, hii app ni nzuri sana na inakupa wallpaper zenye resolution kubwa na hakika utaipenda. Link kwa description. Na pia inakuja na categories mbalimbali, kuna birds, kuna animals, kuna desert na sehemu mbalimbali ambazo zinahusiana na nature ya. Na pia ina feature moja nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia sasa wewe kuset hizi wallpaper zikawa zinajichange au zina auto changing kila baada ya saa au baada ya nusu saa. Bwana, hii app ni nzuri sana na pia unaweza ukachekia na kudownload app hizi wallpaper ni rahisi sana. Ukishaifungua ikaload kwenye resolution inayotakiwa moja kwa moja, unaweza ukaiset as wallpaper au ukaisave moja kwa moja kwenye gallery yako na pia ukaiapply. Kama unavyoona, na hivi ndio zinavyoonekana. Ni app nzuri sana inaitwa Naturify for 4K wallpapers. Link kwa description na pia unaweza ukadownload direct kupitia Play Store. Bana, ni app nzuri sana. Yeah. Na tukija kwenye app nyingine ambayo leo tunazungumzia ni Home Square. Bana, hii ni launcher ambayo inakupa desktop experience ya kama unavyoona icon zako zita display kimuundo wa square kama kwenye Windows 10 zinavyofanya. Bana, na itakupa experience nzuri sana ambayo utaipenda. Akiwa mimi mwenyewe nimeipenda baada ya kutumia hii app kwa muda sasa. Ni app nzuri sana inaitwa Square Home. Ya mara ya kwanza ilikuwa na bugs na matatizo mbalimbali, lakini naona hii update imefix mambo ya kama unavyoona unaweza ukaicustomize, na pia kwa kufanya vitu haraka unaweza ukasearch kitu chochote unachokitaka ya kwa kutumia keyboard ambayo inatokea hapo. Yani app nzuri sana ambayo nakurecommend download kama unataka kuibadilisha simu yako kuwa muundo wa desktop ya. Ya hatuwezi tukamaliza hii episode bila kuangalia icon pack. Ya, na icon pack kwenye list yetu leo ni icon pack inaitwa Bilfy icon pack. Ya, hizi ni icon ambazo zimetengenezwa au ni app ambayo imetengenezwa kutoka India, ya made from India guys. Sasa hii ni app ambayo itakupa widget au no icon mbalimbali ya kama unavyoona ina icon zaidi ya 758 ya actual ni icon chache, lakini baada ya muda watazidi kuongeza kwa sababu ni app mpya ya na kurecommend uicheck, na pia ina support launcher mbalimbali, na kama unavyoona na hivyo ndio inavyoonekana kwenye home screen yangu. Ni app nzuri sana yani. Ya, na wale ambao wanatafuta shortcut, basi app nzuri ya kutumia ni app inaitwa Panels. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe ku access mafaili yako ukiwa kwenye home screen yako ya. Sasa unaweza uka drag on your left side, moja kwa moja itatokea panel kama hii ambayo itakupa list ya apps, na pia unaweza ukaziangalia app zako kimfumo wa alphabet ambayo itakusaidia kupata app zako kiharaka zaidi. Na pia unaweza uka customize hii kama unataka ku add settings, unaweza uka add shortcut za settings mbalimbali kama kuwasha Bluetooth, kuwasha Wi-Fi na mambo mengine. Yani app nzuri sana ambayo inakupa experience mpya kabisa ambayo ni nzuri sana ya. App inaitwa Panels, na pia unaweza kuongeza apps mbalimbali, unaweza kuongeza apps ambazo zitokee kwenye panel yako zaidi ya 10 ya. Ni app nzuri sana ambayo recommend you download. Link ya hii app itakuwa kwa description, unaweza ukaicheki ya. Ni app nzuri sana inaitwa Panels na ni mpya Play Store ya, kama unavyoiona. Na pia inakuja na settings mbalimbali za kucustomize kuanzia icon pack, unaweza ukachagua icon pack of your choice na ukaiapply hapo. Ya, tukiachana na icon pack, sasa tuje kwenye note taking app. Sasa hii ni app inaitwa One Jotter ambayo hii ni app itakusaidia wewe kuandika notes mbalimbali ya. Na pia inakuja na experience tofauti tofauti ya, kama unavyoona unaweza ukaandika notes yako na pia ukaweka vitu mbalimbali. Kama unataka kuandika code moja kwa moja unaweza kaandika kutumia hii app ya, kama unavyoona mimi hapo nime select notes ambazo zilikuwa kwenye keyboard yangu moja kwa moja naweza sasa nikazisave au nikaziprint kwa kutumia hii app ya One Jotter. Ni app ambayo inakupa experience nzuri sana, na pia inakuja na dark mode ambayo iko fresh sana na ina save battery ya. Kama unatafuta app ya note taking au app yoyote kwa ajili ya kuandika notes, sasa hii ndio app ya chaguo lako sasa hivi, inaitwa One Jotter. Link ya hii app ipo kwa description ya. Na tukija tena kwenye wallpaper, ni kuna app inaitwa Vectorify da Home. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kutengeneza wallpaper zako mwenyewe na kuzi place kwenye home screen yako. Ya, kama unavyoona, ukiingia moja kwa moja hii app itakupa range ya icon mbalimbali ambayo unaweza ukachagua, na pia unaweza ukabadilisha background kadri unavyotaka, rangi unayotaka na nini. Ni app ambayo inakupa uwezo wa kutengeneza wallpaper za simple sana, na kama wewe ni mtu ambaye hupendi vitu, haupendi wallpaper za picha picha kwenye home screen yako, basi unaweza ukatumia hii app ya Vectorify ambayo inakupa icon tu moja, na kisha display unaweza ukaicustomize na pia ukainsert moja kwa moja kwenye home screen yako. Yaani app nzuri sana inaitwa Vectorify the Home. Ya, kama unavyoona mimi hapo nina set as a wallpaper, unaweza ukaiset as lock screen wallpaper, yani wewe ya, kama unavyoona, na hivyo ndo hii app inavyoonekana. Ni app nzuri sana ambayo recommend uicheki. Link ya hii app ipo kwa description, unaweza ukaicheki ya. Ya, kama unavyoiona. Yana app nyingine ni Taskito. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuplan task zako mbalimbali ambazo unakuja kuzifanya. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuplan task zako kimfumo wa timeline. Sasa kama unaweza ukaedit hapo ukaandika labda muda fulani au siku fulani, moja kwa moja utakuwa na kazi fulani ya kufanya, labda sema washing clothes, ya unataka kufua. Sasa unaweza ukaandika hii kazi na pia moja kwa moja ukaisave. Sasa itatokea kimuundo wa timeline. Sasa pia unaweza ukaset time na date yoyote ambayo unataka hii kazi yako ifanye, ya kama unavyoiona. Ya, kwa mfano mimi nimemaliza moja kwa moja nitakubali ya. Sasa nitakuwa nimeset time, date na kila kitu, na pia sasa hivi itatokea kwenye timeline. Sasa kama unavyoona, yani app nzuri sana ambayo recommend utumie ku arrange task zako. Link ya hii app ipo kwa description. Yana app ya mwisho kwa list yetu ni dark mode. Sasa kama umeshapata experience ya kutumia Android 10, basi unaweza kuwa unajua kwamba mara nyingi apps nyingi ambazo unaweza kuzitumia kwenye Android 10 zinakuwa zina uwezo wa Kuswitch kwenda kwenye dark mode. Sasa kama unatumia Android 9, basi sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuswitch hizi apps kwenda kwenye dark mode ya kama unavyoona, unaweza kuona message app ya Android na apps zingine nyingi, unaweza kuswitch kwenda kwenye dark mode kwa kutumia hii app ya dark mode ya. Link ya app ipo kwa description, unaweza kuchekia. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Jina langu ni Jmax, na usisahau kuangalia video zingine ambazo nimekuwekea hapo. Tutakutana kwenye video nyingine ya.